Chanzo cha mateso ni kufariki baba na mama, nimekuwa mkiwa mbele ya ndugu zangu.
Mziki wa dansi ni mziki wenye historia ndefu barani Afrika, huku ukiwa na umaarufu mkubwa nchini Kongo kwa kubebwa na majina makubwa akiwemo Papa Wemba, Koffi Olomide, Awilo Longomba na wengine wengi. Kwa upande wa Tanzania, mziki huu wenye ladha ya kipekee tangu enzi za uhuru na hadi leo bado ladha yake haijabadilika. Lakini pia katika kipindi hicho cha mziki wa dansi ulitumika kuburudisha viongozi wa kisiasa katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Bendi maarufu za dansi katika nchi ya Tanzania ni pamoja na DDC Mlimani Park, Juwata Jazz, Super Matimila, Morogoro Jazz na Vijana Jazz. Bila kusahau wasanii wenye majina makubwa hapa nchini akiwemo marehemu Remmy Ongala, Mbarak Mwisheshe, King Kiki, Zar Alizolo, Mabduluk Mohamed, Banana Zorro, Alichoki Mohamed Mzee na wengine wengi. Mbali na umaarufu huu wa mziki wa dansi, kwa sasa unaelezwa kukumbwa na changamoto mbalimbali ambazo zinazorotesha mziki huu. Kwa kuona umuhimu huo, Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA linawakutanisha wasanii wa mziki huu na Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo ili kuona ni kwa jinsi gani litatatua changamoto hizo. Moja ya changamoto kubwa inayokabili mziki huu ni ukosekanaji wa haki miliki za kazi zao, hasa zile zilizofanywa zamani, na ukosekanaji wa mikataba baina ya wasanii na bendi wanazozimbia. Hassan Msumali ni katibu mkuu wa chama cha mziki wa dansi Tanzania CHAMDATA.
Kutuunganisha sisi, haya mashindano, Mheshimiwa Waziri, yalikuwa ni sehemu kubwa sana kwetu kutuunganisha kama familia. Kwa hiyo tumeona kwamba ipo haja, lakini upofu inakuwepo katika kupata sponsorship. Ukiona tuna bendi Tanzania ni bendi nyingi sana, Mheshimiwa Waziri. Hivi leo mkutano kwa Dar es Salaam, watu wa Morogoro, wa Dodoma na sehemu mbalimbali, Mheshimiwa Waziri, wanataka kushiriki. Wanamuziki wa dance, wa live music wengi sana.
Kwa kuziona changamoto hizo, taasisi inayotoa elimu ya lugha na utamaduni wa Uingereza ya British Council kupitia msemaji wake Rusia Mahenga anasema kuwa taasisi hiyo inatoa fursa mbalimbali ambazo zitasaidia kuinua kiwango cha sanaa nchini.
Katika sekta ya sanaa tunachoamini na tunatambua mchango wa sanaa ni kwamba sanaa inatumika katika kuelimisha jamii, inatumika katika kubadilisha tabia, inasaidia masuala ya uchumi. Ameongea taarifa hapa masuala ya ajira, inasaidia kutoa changamoto za ajira. Sasa tusipokuwa tunajua takwimu wangapi wapo na hawa watu wanashiriki vipi katika sekta mbalimbali za sanaa, ni ngumu kuweza kujua mchango wao ndani ya Tanzania katika uchumi, hatuwezi kutambua. Kwa unakuta hata tukiweka mikakati mbalimbali ya kuwasaidia, ni ngumu kumsaidia mtu mmoja, kwa sababu ukimsaidia mmoja sawa atasaidika, lakini hujua ataenda kusaidia wangapi. Lakini tukiwa na hizi takwimu zitatusaidia kwamba kama tunaamua kwamba sasa hivi tunaweka rasilimali fedha kwenye CHAMDATA kwa mfano, tunajua watu wangapi watapata faida, changamoto ni zipi ambazo wanakumbana nazo, na namna gani sisi kama wadau na watu wengine tushirikiane kuweza kutatua hizi changamoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chama cha hakimiliki yani COSOTA Bi Doreen Sinare anaona kuwa bado kuna changamoto kubwa za kutatua migogoro ya hakimiliki kwa wasanii.
Kumekuwa kuna tatizo kwenye upande wa mikataba, kwa hiyo inapelekea changamoto mbalimbali, hasa yule mtumishi au mfanyakazi kwenye bendi anapotoka kwenye bendi. Nani hasa ni mmiliki, hasa kwenye zile nyimbo za siku nyingi ambazo zilirekodiwa na TBC. Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa sana ambao TBC wanasema ni za kwao, lakini wanamuziki nao wanasema ni za kwao. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna mashirika mengine au makampuni ya nje ya Tanzania ambayo na yenyewe wakati huo, kwa vile tulikuwa hatuna vifaa vya kurekodi, walikuwa wakirekodi Kenya.
Ili kusaidia kutatua baadhi ya changamoto hizo, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameahidi kuwasaidia wasanii wa dansi na wengine kwa kuanzisha miradi mbalimbali.
Tumeunda kamati, nitaifuatilia hiyo. Namwomba Waziri Mkuu, hata bungeni sitakaa sana, nitakuwa nakimbia kimbia kuhakikisha hivi vitu. Mimi kufika Disemba sitaki kuongelea mambo haya, na mimi nachoka kichwa, sitaki tuwe tunaenda hatua nyingine. Kwa hiyo na mimi na wa challenge nyie, tuwe na mfuko wetu wa sanaa, tuanzishe mfuko wetu. Mkitaka mchanganyo na vijana sawa, lakini nadhani nyie mna mahitaji yenu pekee.
Hapana, kweli kiongozi.
Kwa hiyo tutakuja, naomba viongozi wa CHAMDATA hamasisheni wenzenu, lazima tuwe na mfuko wetu wa sanaa, lakini kwa upande wa mziki wa dansi.
Mchango shilingi 1,000 tu.
Ni mkutano kati ya Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo akikutana na wasanii wa mziki wa dansi kuzungumza kuhusiana na masuala ya mikataba, lakini kwa namna gani wa wasanii wataweza kumudu au kujiendesha wao wenyewe bila kutegemea upande wowote. Amezungumzia kuhusiana na kwa jinsi gani au njia ambazo watakazozitumia kama waziri yeye kuweza kuinua kipato kwa wasanii hawa wa dansi. Mimi naitwa Baraka Ngofira wa Mlimani TV.